Anasema mwanangu, kuna vipindi vigumu vya uchumi umevipitia 2025. Kuna mahali ulikuwa unajiuliza, navukaje katika hili, nalipaje hili, nafanyaje hili, mbona ni kama sina majibu hapa, nafanyaje, mbona kama nimechanganikiwa. Bwana anasema tulia, 2026 anaenda kubadilisha hizo shaba, zinageuka kuwa mali yako, hizo shaba zinageuka kuwa fedha yako, hata hiyo miti inageuka. Vilivyokuwa vigumu kama shaba, Bwana ataviyeyusha vitakuwa vyepesi. Vilivyokuwa vigumu kama miti, Bwana ataviyeyusha vitakuwa vyepesi. Hili ni neno la kinabii kwako, lilikuwa neno la kinabii kwa wana wa Israeli. Nabii Isaya akatumwa, Isaya hayupo tena, lakini leo nasimama kama nabii Isaya kusema kwamba mahali palikuwa pana ugumu kama mawe, Bwana atabadilisha mawe kuwa shaba, Bwana atabadilisha mawe kuwa dhahabu, Bwana atabadilisha miti kuwa dhahabu, Bwana atabadilisha miti kuwa fedha, Bwana atabadilisha shaba kuwa fedha, Bwana atabadilisha aibu.